Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la sita, ambapo tutaangalia kuhusiana na kutafuta ukubwa wa mcheduara. Ukubwa wa mcheduara hupatikana kwa kuzidisha eneo la duara mara kimo. Tunachukua eneo la duara tunazidisha kwa kimo, kwa maana kwamba tunachukua eneo la kitako, kitako cha duara tunazidisha kwa kimo. Na eneo la duara la kitako kile cha duara ni sawa sana kuchukua pi r square. Unachukua ni eneo la duara, kumbuka kanuni yake huwa ni pi r square, tunazidisha na h, h inawakilisha kimo. Sasa manake ili tupate ukubwa wa mcheduara manake ni sawa na pi r square h. Hapa mfano kuna swali nasema kwamba tafuta ukubwa wa mcheduara wenye kipenyo cha sentimita 28 na kimo cha sentimita 50. Hapa tumepewa swali la namna hii, tunaulizwa kwamba tutafute ukubwa wa mche duara. Tumepewa kipenyo ambayo ni sentimita 28 na tumepewa kimo ambayo ni sawa na sentimita 50. Hapa kwa kuwa tumepewa kipenyo kwamba ni sentimita 28 na tumepewa kimo sentimita 50, tunaweka kwenye kanuni. Kanuni yetu ya ukubwa wa mcheduara ni sawasawa na eneo la kitako mara kimo, ambapo eneo la kitako ni pi r square mara h. Pi r square tunazidisha na kimo ambayo ni h. Sasa hii pi tunayo ni 22 juu ya 7. Ni vyema tukatumia hiyo, huwa ni 22 juu ya 7 au 3.14, ila hapa kwa kuwa hii 28 tuliyopewa inagawanyika kwa 7, ni vyema tukatumia 22 juu ya 7. Mara r tunayo, tunaweza tukaipata, tunaitoa hapa kwenye 28. Tumepewa kipenyo kwamba ni 28. Kama tumepewa kipenyo kwamba ni sentimita 28, nusu kipenyo tunaweza tukaipata, manake tutagawanya hicho kipenyo kwa mbili, tutapata nusu yake ambayo ni nusu kipenyo ambayo ni sawa na 14. Kwa hiyo nusu kipenyo hapa ni sentimita 14. Kwa hiyo tunachukua hiyo pi tunazidisha na r, kumbuka ni r square, kwa hiyo ni 14 mara 14. Tunazidisha pia hapa, tutazidisha pia na hiyo h ambayo ni tumepewa hapa kama ni sentimita 50. Kimo ni sawa na sentimita 50. Kwa hiyo tukizidisha hapo hapa kwa 7 tutarahisisha, itakuwa ni 1. Hapa kwa 14 ukigawanya kwa 7 itakuwa ni 2. Kwa hiyo ukizidisha hapo, chukua 22 mara 2 mara 14 mara 50, utapata 30,000, utapata 30,800 sentimita za ujazo, utapata sentimita za ujazo 30,800. Kwa hiyo hilo ndo jibu. Kwa hiyo huo ndo ukubwa wa mcheduara. Ukubwa wa mcheduara huo ambao alikuwa anatuuliza ni sawa sawa na sentimita za ujazo 30,800. Sasa hapa pia kuna swali. Kuna swali hapa pia jingine, mfano mwingine unasema kwamba ikiwa ukubwa wa mcheduara ufuatao ni sentimita za ujazo 3,080, tafuta nusu kipenyo chake. Hapa tumepewa mche duara ambao una kimo cha sentimita 20, lakini vile vile hapa ametupa ujazo wake. Ametupa ujazo wake, yani ukubwa wake kwamba ni sentimita za ujazo 3,080. Hapa kanuni ambayo tutaitumia ili kuweza kupata kanuni ya kutafuta ujazo. Kanuni ya ujazo wa mche duara Inasema kwamba yani ukubwa wa mcheduara ni sawasawa na eneo la duara mara kimo. Eneo la duara mara kimo, ambapo sasa kwa upande wa eneo la duara ni sawasawa na pi r square. Kimo tunaweza tukaiwakilisha kwa h. Sasa hapa ukubwa wa mcheduara tumepewa kwamba ni 3080 sentimita za ujazo 3080. Tukiweka hapa kwenye kanuni tutaiweka hapa hiyo 3080 ni sawasawa na pi r square h. Kwa hiyo hapa pi tunayo, pi ni 22 juu ya 7. Pi ni 22 juu ya 7. Alafu vile vile r tunayo, hatuna r square hatuna, alafu h tunayo. Kwa hiyo hatua ya kwanza hapa inatakiwa tuondoe sehemu. Ukiondoa sehemu hapa unazidisha kwa 7 kila upande, unazidisha kwa 7 na hapo unazidisha kwa 7. Hii na hii zinakwisha, itakuwa 22 mara 20. Kuchukua 22 mara 20 utapata ni sawasawa na hii 30 3080 mara 7 ambayo ni inakuja 21,560. 21,560. Huku manake tunabakiza 440 r square. Kwa ukigawanya kwa 440 na ukigawanya kwa 440 hapo unabakiza r square ni sawasawa na hiyo hapo. Ukichukua 21,560 ukigawanya kwa 440 21 sentimita ni sentimita za ujazo 21,560, lakini ni sentimita, kumbuka hii ni sentimita 440. Sasa hii sentimita moja hii inakuwa cancelled, anabakia sentimita za eneo. Lakini ukichukua hii ya juu 21,560 ukigawanya kwa 440, ukigawanya hapo unapata 49. Kwa hiyo inabaki sentimita za eneo 49 ni sawa na r square. Tunapiga alama hii kila upande, alama ya square root kila upande. Ukipiga square root ili kuondoa hii kipeo cha pili, hii square hii mbili na mbili na hii alama zinakwisha. Hii maana yake itaisha mbili hii, alafu hapa itabaki ni 7. 49 ukiitoa kwenye hiyo alama unabakiza 7. Kwa hiyo inabaki sentimita 7. Kwa hiyo hiyo tulikuwa tunaulizwa r, nusu kipenyo. Nusu kipenyo chake ni sentimita 7. Kwa hiyo sasa, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, inakuomba ufanye maswali haya. Ukimaliza kuyafanya, inakuomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.